Na MBUNGE WA ENEO BUNGE LA KANDUYI JOHN MAKALI amepuzilia mbali uvumi unaoenezwa na wanasiasa katika kaunti ya Bungoma kuwa amefuja fedha zilizochangishwa za kuinua vikundi vya akina mama wakati wa hafla iliyoongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Katika kikao na wanahabari, kiongozi huyo amesema kuwa zaidi ya shilingi milioni 12 zilizokusanywa zitanufaisha vikundi hivyo baada ya msasa, akitoa wito kwa akina mama kuwa na subra kwani ugavi huo utakuwa na uwazi na utawanufaisha wakina mama stahiki. Kwa mengi zaidi tupate kiongozi huyo.
Fedha zote ziliwekwa kwa benki. Wengine walifikiri tungesimama pale na tukawanye zile pesa pale kwa uwanja. Hatutafanya hivyo. Kama vile tulivyohakikishia wananchi, tutakuja moja kwa moja katika kila wadi zao, tuweze kuita vile vikundi, tuweze kutoa zile fedha, tuweze kuwapatia zile fedha. Na hatuwezi kufanya hivyo peke yetu. Tulikaa of course na wale ma MCAs ambao pia ni viongozi kule katika zile wadi, tulisema tutembee hii safari yote pamoja. Kulingana na mpangilio ule ambao tuko nao, tulitarajia kudistribute hizo fedha siku ya kesho na siku ya Alhamisi. Lakini tuna changamoto kidogo. Changamoto ile ambayo tuko, kama mnavyojua, Mheshimiwa Mukhongo alikufa. Hata kutoka hapa mimi nataka kwenda kule Matanga. Changamoto nyingine ambayo tuko nayo, kama mnavyojua, Devolution Conference inaanza leo kule Homa Bay. Nilipigia Mheshimiwa Lusenaka akasema huenda mimi sitakuwa, huenda nitakuwa naenda Devolution Conference. Sasa tunataka kuoanisha hiyo. Sasa huenda hiyo ndio tuleta tatanishi. Lakini kama hatutaweza hizi siku mbili, tutaweza siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne. Tumalize hii story, tuwache watu wenye fiti.